Mimi naitwa CPA Eliatosha Fares Chonjo, ni msharika wa usharika huu wa Lyasongoro. Siku ya leo kwa kweli na furaha kubwa sana kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanikisha kuzindua jengo letu la mtaa wa Mbahe ambalo tulilijenga kwa kipindi kirefu kidogo, lakini Mungu ametuwezesha kulihamia hili jengo letu la Mbahe. Sio hili tu, pia tuna furaha kubwa kwa usharika wetu, pia tumeweza kuzindua darasa la watoto wa Sunday School na chekechea pale kwenye mtaa wa Marawe. Kwa kweli watoto walikuwa wana shida kidogo ya mahali pa kusomea na kufanya ibada, lakini Mungu ametuwezesha leo tumeweza kuzindua jengo lile ambalo kwa kweli litatumika kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia furaha yangu kubwa nyingine ni nyumba ya mchungaji ambayo ilitolewa sadaka na mmoja wa washarika wa Lyasongoro. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu nyumba ile itatumika kwa watumishi wa Bwana ambao wanawahudumia watu kiroho na ki akili. Furaha nyingine pia namshukuru Mungu kwa nyumba ambayo imetolewa kama ya mapumziko pale Sia. Msharika wa Lyasongoro pia ametoa nyumba ile ambayo itatumika na wageni mbalimbali watakaoingia katika usharika wetu. Kwa kweli ni Mungu ni mwema, ni Mungu ametenda, hatuwezi kusema ni sisi wanadamu tunatenda, ni Mungu tu ametenda kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Amani Temba. Ni mwinjilisti ambaye nimepata neema ya kudumu katika mtaa huu wa Mbahe toka mwaka 2004 hadi mwaka 2017. Kipekee ninayo furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa kuhitimisha kazi ambayo tulianza pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kufikia tamati. Ninayo furaha kubwa sana, lakini kilichonivuta sana katika kazi hii ni umoja na ushirikiano wa washarika wa mtaa huu wa Mbahe na kule Lyasongoro kwa jinsi ambavyo walivyokuwa na moyo wa kazi hii. Na kama sio Mungu na washarika hawa tusingeweza kufikia mahali hapa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninayo furaha kubwa sana kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia tukahitimisha kazi hii salama. Asante sana.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Jacqueline Leonard Mangowi, ni mwinjilisti wa Usharika wa Lyasongoro mtaa wa Mbahe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa kuzinduliwa leo kwa mtaa wetu. Ni neema kubwa na ni furaha kubwa kwa usharika wetu wa Lyasongoro, lakini kwa mtaa ule wa Mbahe. Mungu atubariki sisi sote. Amen.
Mimi naitwa Raymond Mamuya, nilikuwa mwenyekiti wa hili jengo tangu limeanza. Tulianza miaka karibu 20 iliyopita na wachungaji mbalimbali. Sasa leo nina furaha kipekee kwa jinsi nilivyopata ushirikiano wa watu kutoka safarini, walioko mikoani, nje hapa, kwa mfano Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Karatu na kadhalika. Kwa kweli watupa ushirikiano mzuri wa kuchangia hadi hapa tulipofikia. Jengo limekamilika, limehamiwa leo. Kwa hiyo tunayo furaha sana.
Kwa majina naitwa Nixon Moshi. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa kwenye hili kanisa Mbahe. Nimezaliwa hapa, nimebatizwa hapa, nimebarikiwa hapa na nimefurahishwa sana kwa kitendo cha leo kuhamia kanisa letu nzuri kwa sasa hivi. Ni furaha kubwa sana na Mungu aendelee kutenda.
Naitwa Modest Inyasi Mtui, ni muumini wa kanisa la Katoliki Mbahe. Nimekuja, ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuja kusali nanyi pamoja siku hii ya leo katika kanisa la KKKT Mbahe. Ujenzi tunamshukuru Mungu. Tulianza tukiona kama vile ni kazi ngumu, kumbe mkono wa Mungu umeonekana. Tumepambana na hatimaye tumefanikisha. Tunamshukuru Mungu na tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bwana Tumaini Lucas Kesi Kirati, ni mwenyekiti wa Wanasongoro wanaoishi Dar es Salaam na Pwani. Kwa kweli tuna haja ya kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ni siku njema Bwana aliyoifanya, na tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni mzigo uliokuwa kichwani muda mrefu, lakini leo tumeutua. Cha pili, tuna watu wengi ambao tunaanza nao safari hii Lakini kwa mapenzi ya Mungu hakuweza kufika pamoja na sisi, lakini tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwamba sisi tumefika salama. Na cha tatu ni kwamba ni kama ulikuwa na deni la mtu umemaliza kulilipa, sasa umekuwa huru na umekuwa huru kweli kweli, kama Kristo anasema nitawafanya mwe huru kweli kweli. Ila na wito kwa wale wenzangu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, kwa sababu mimi ni mtu wa statistics kidogo, tuko wa Kristo karibu 260 watu wazima, ila kwa mwaka mmoja au miwili hatujaongeza statistics, lakini kwa kweli nataka niwape wito wajitoe kama wanavyojitoa kule Dar es Salaam na wajitoe hivyo hivyo huku kijijini. Kwamba mchungaji wa Dar es Salaam wanavyojitoa kwake, wanavyojitoa kwenye sharika na jimbo na Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na huku sharika za kijijini wajitoe kama wanavyojitoa kule. Tuna sera tuliyoijenga sisi, tuna sera zinazoongoza umoja wa Lyasongoro wa Dar es Salaam na Pwani, ambao tulikubaliana kuanzia mwaka 2007 kwamba tutatoa 1/3 ya unachotoa Dar es Salaam, 1/3 ilete nyumbani kwako. Sasa wengi tulifuata ile kwa wakati ule, akina wakati wa Engineer Mzee Matanda, akina mchungaji Winford Mosha na mchungaji Saruma wakati wa kwanza na hata wakati wa pili, wengi tukawa tunajitahidi kuleta ile 1/3, yani kule Dar es Salaam 1/3 moja unaleta huku, 1/3 unaacha Dar es Salaam kule. Ila baadaye ikaja ikapoa na watu wengine wakawa wanajisahau hawaleti tena. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, kwa sababu mimi natumika sana Dar es Salaam na wachungaji wa kule wanajua kweli kuwatumia Wachaga, kwa sababu Wachaga wana uwezo, wana kipato, wana akili, wana maarifa. Lakini yale maarifa, ile akili, ule uwezo tunaotumia kule tutumie huku pia, tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kule Marawe leo tumezindua jengo la Sunday School ambalo waliosoma pale kwenye mabanzi waliguswa wakajenga ile nyumba. Sasa ambayo tumemaliza na ambayo bahati nzuri tuna jengo letu la mabanzi pale ambalo tulisoma sisi mwaka wa 72 wakati mzee anakuwa mchungaji pale. Sasa nitaenda kuwaomba na wale waliosoma hapa tuige mambo mema kutoka kwa wenzetu. Tuige watu wa Marawe, tuondoe lile jengo la miti ile pale, tuliondoe lile pale, afu tuwe na jengo zuri la kisasa. Hata ikiwezekana tuwapite Marawe, kwa sababu Marawe ni wa mbele, wamepiga hatua, sisi tunawafuata sasa. Kwa hiyo nitaomba wale watu wa Dar es Salaam wote kwa umoja wetu, tutaitana mapema sana, tufikirie namna ya kujenga Sunday School ya kisasa pale na bushi, ili watoto wa Mungu wasomee sehemu nzuri salama na utukufu wa Mungu uonekane. Hilo ndo langu la msingi la kuwaomba.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Naomi Geoffrey Saruma, mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Lyasongoro. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwangu mimi imekuwa siku njema ya furaha, ya baraka, na imekuwa siku inayogusa mioyo ya washarika wote wa Lyasongoro. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo washarika wamefanya kazi kubwa kwa nguvu zao, kwa kujitoa, kwa kujituma, kwa kutoa mali zao. Na kwa njia hiyo nimejifunza kwamba umoja wao unakuwa nguvu kubwa ya kufanya mambo makubwa ukilinganisha na uchumi walio nao. Kwa hiyo imekuwa siku ya baraka, washarika wote wanaume kwa wanawake wamefurahi, watoto wa Sunday school wamefurahi, vijana na wazee wamefurahi. Kwa hiyo hata ukiangalia nyuso za washarika zilikuwa na furaha kabisa na mashangilizi makubwa, kwa sababu yale ambayo wameyafanya kwa muda mrefu na kwa kujitoa wameona yamekamilika. Kwa hiyo ninaungana na washarika wote walioko hapa nyumbani na safarini kumshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Tena nimeziona baraka za ajabu, maana imenyesha mvua wiki nzima na leo Mungu akatupa mvua nyingine tena ya baraka, lakini akatupa vipindi vya kumalizia kazi yetu na ibada yetu ikaenda vizuri na kuisha vizuri. Ninaweka wito kwa washarika wote wa Lyasongoro wanaoishi hapa nyumbani mtaa wa Lyasongoro, Mbahe na walioko safarini kwenye mikoa yote Tanzania, ya kwamba wanapoungana pamoja kwa umoja na wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko hata walioyafanya sasa hivi. Kwa hiyo ninawapa ualiko wa kuendelea kujenga ule umoja walioko safarini, kujiunga na kushiriki, kwa sababu ni baraka kubwa sana. Na kama mipango mingine iliyoko ya usharika ya mbeleni, tuna imani kabisa kwa umoja wao yote yatawezekana. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo huo ndo wito wangu kwa washarika wote wa Lyasongoro, na ninawatakia baraka za Mungu. Raheli,
Mwalimu.
hongera kwa ibada.
Asante.
Ehe, umejisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia furaha kwa sababu tumepata darasa la kujifunzia.
Umejisikia furaha kwa sababu umepata darasa la kujifunzia.
Ndio.
Kwa hiyo mtaendelea kumwabudu Mungu kila siku.
Ndio.
Asante sana. Karen, Siku ya leo umejisikiaje?
Abda mchungaji. Siku ya leo nimejisikia vizuri sana na kufurahia siku yetu ya kufungua kanisa letu, ya kuzindua kanisa letu la Lyasongoro Mbahe.
Unawaambiaje vijana wenzako, maana we ni miongoni mwa vijana?
Nawaambia vijana wenzangu washiriki ibada na pia washiriki kwenye makongamano ya vijana yote yatakayotokea au katika kazi za kanisa.
Asante sana. Nashukuru.